Yeah, qualification naweza sema imekuwa long journey kulingana na vile Kenya walianza their first match against Sierra Leone. Ile bahati mbaya ikakuwa tuli lose, ambapo pia mi nashukuru coach mwenye alikam, alikuja aka assemble player mwenye anaona wanaweza msaidia, tukakuwa pamoja. Game ya Ghana ikakuja, venye alikuwa ameweka wachezaji kwa camp, ungeweza jua kama huyu ni local na huyu anacheza nje. Hiyo kimoja sasa ndio ilifanya ile team spirit kafanya tukapatia ushindi ya Ghana. Yeah. Mi yenyewe tangu kocha kam hiyo call up aliniita yenyewe, mi nishukuru sana sababu mara mob ulikuwa unaona wale sikoba, lakini wale macoach locals ilikuwa ni ukipata chance uitwe hii Harambee ilikuwa ni vigumu sana. Saa huyo alivyokam nikapata first call up na yeye hiyo game ya Ghana. First call up yangu na yeye ilikuwa ni zile game za zile friendly mbili za Machakos, ile against Guinea na Swaziland. Saa vile aliniita tena game ya Ghana, pia mi nikasema lazima niende kung'ang'ana, but hiyo kitu ya kucheza against Ghana ikuwa kwa mind yangu, ikuwa imecross, sababu tulikuwa na kina Cheche, Kalaba walikuwa hapo, kina Musa wamekuwa wakicheza, so mi nilikuwa najua wacha pia mi niende ning'ang'ane, lakini hiyo ya kuanza first 11 sikuwa najua. So time ikakam, preparation ikaenda poa, kila kitu ikakuwa ina proceed well poa. Siku ya game tuko ile team meeting, kaita manamba number 1, number 2, kila mtu na position ya. So mi pia venye nisikia jina ya mine niko kwa first 11, yenyewe si uongo, mi nisikia fiti, nikasema pia lazima hata mi nijitume nionekane pia naweza. Mi general naweza sema game yenyewe first half tulicheza kaa team. Hiyo kitu ya red card pia sijui ilikam vipi, lakini pia sasa vile tulikuwa tumesimama second half, wale jamaa walikuwa wanatupiga pressure pia, wanataka kuequalize ile bao pia time ya mapema. So ule jamaa pia venye alikuwa ana dribble, mi nikaona anaenda kuingia kwa box, nikaamua tu acha ni mfoul nje ya 18, maybe inaweza kuwa ni foul isiingie na itakuwa nimesave, but sikuwa najua kama mi ni last man ama mtapata kadi. Kenye nilikuwa najua maybe ni yellow card, sikuwa najua mi ni last man ama nitapata hiyo red card. But all in all ndio hiyo ilikuwa game ikaisha tukawin hivyo 1-0. But at the end of the match mi nilibaki nimefurahi sana, kasema yenyewe kaa singefanya hivi hii kitu ingeisha maybe 1-1 ama maybe kama pile pressure maybe to lose hiyo game. Ya kuchezea Gor pia ni muhimu. Unajua pia Gor kwa Kenya saizi ni timu yenye iko juu na ndio inacheza hizi ma international cups hizi za nje. Mi naweza sema imeni help kulingana na umejua unakuwa ni hiyo experience ukicheza na hizi timu kama za Waarabu, like kaa tunaenda kucheza Sunday na Algeria, player wengi huwa wanacheza hizo ma confederation hizo ma CAF hizo, wengi wao ni wa hizi national team kama Egypt, Zamalek. Sasa hiyo ni experience poa ambapo kama maybe kama naweza anza haiwezi kuwa ni ile ati una tense sana story na huyu ni nani huyu ni nani, kuna ile pia ka confidence uko nayo. Yeah, mi kivyangu siwezi jua kama team na believe coach tumekuwa tukiprepare huko France, na believe kila mtu kuwa ready, lakini mi kivyangu mi niko ready kulingana na timu yoyote yenye nitakutana nayo. Yeah, umejua kila mtu lazima akuwe na personality yake. Si mara ya kwanza mi kuweka hivyo. Kuna time way back Stima pia nilikuwa nimeweka Kwa nimeweka hivyo, but brown ikuwa white. So hii ya juzi pia niliona wacha niweke, but kwa vitu zingine yenye siwezi sema pia nikaona tena nitoe tu hivyo. Hizi reaction si mi mtu wa kwanza kuziweka, watu huziweka hadi kwa nywele ama ndevu, ina depend na mtu, lakini huwa haikui ni ya kutisha mtu, personality ya mtu, yeah. Vile mtu anajisikia, mi naweza amua kuweka zile locks ni same, niamue kuzifunga design ingine ni same, niamue kuweka afro still the same. Kila mtu anaweza amua kujibamba, anaweza amua kufanya hivi, nivae viatu ya Puma huku nivae Adidas. Ni wewe mwenyewe vile unajisikia na vile itakunaice. Si ati na try kupass message yoyote. Mi mafans wa Kenya naweza waambia ni mara mob wamekuwa na hii negative thinking towards Harambee Star, but it's high time saizi wajitokeze kwa wingi kutusupport, especially hii game tunaweza kuanza Sunday. Hata kama utakuwa home, usikuwe tu wewe ni mtu wa kurusha maneno, oh, wangeanzisha nani. Hizo saa hazifai. Kwa timu ishachaguliwa sahii tuko camp watu 23, tuamini wenye wako na tuwapige support. Wenye watakuwa huku pia watu support vile wataweza. Any result tutapata pia washukuru. Yeah. Coach alikuwa na idea poa, tumekaa huko France, tumeprepare poa. Sijaona kitu mbaya. Only one bad thing yenye nimeona ni Mandela kupata injury, pia tunamwish arecover mapema, but at least ako hapa na sisi pia atupatie hiyo support pia. Mi saa zile sichezi football, mi huwa hupenda kukaa kwa keja mara mob. Mi si yule jamaa wa kuparty utanipata sijui wapi ama wapi. But mara mob huwa napenda vile ulikuwa unasikia hizo majokes. Pia mi ni mtu wa si ati mara mob mtu akiniona kwa uwanja ni kama mi hukuanga tu serious hivyo time zote. Kuna ile time ukiwa kwa uwanja, kuna zile lanes pia lazima boundary, kitu ya kufanya hii, kuna place inafika hapa inafaa nifanye nini. So mimi huwa hubehave hivyo.